Yo, yo, yo. Yo, yo.
No, I can't count that.
Habari yenu?
I'm Lori with
Ni mimi hapa Saboge. Leo ni Alhamisi tarehe 7 mwezi wa 5. Ndio mnaona hapa hivi nina reverse. Naenda kazi saa 8 saa hii. Bado tuseme ni saa 7:30. Nahitajika kazini saa 8 kamili. So nimeanza mwendo na ni wakati wa kipekee yenye nimepata hapa hivi ili tusalamiane kama kawaida kulingana na maneno ambayo tumekuwa tukifuatilia sisi wote kwenye Facebook account yangu ya Evans Arap Saboge, hata na YouTube pia mimi niko pale. So mafundisho ambayo tumekuwa tukifundishana ni haya maneno ya diaspora. Diaspora iko na maneno yake. Na nikisema diaspora, upande wangu wa diaspora ni hapa USA. Mimi niko sehemu ya diaspora ya America, Texas, na kwa kawaida ninapeananga mafundisho ya hapa na pale, haswa nikilenga Wakenya wenzetu ambao wako na need ama wako na hitaji ya kusafiri kuja hapa Marekani, wapige shughuli kama sisi venye tuko hapa hivi. Kwa hivyo mnakaribishwa. Niko na watu wengi wengi sana tangu ambao wananifuatilia, na wengine pia ni wale ambao walikuwa nyumbani pale alafu wamefanikiwa kuvuka kuja hapa hivi, na wengi wananipea shukrani kwa sababu niliwapea kitu ambayo inaitwa prayer, niliwapea mafundisho ambao iliwafaidi kabla hawajakuja hapa Marekani, na bado ninazidi kuwasaidia kuwafundisha wengi ambao wanahitaji ama wako na lengo na nia ya kuja hapa Marekani. Kwa hivyo tunaendelea na mafundisho. Nimekuwa kwenye likizo fupi, hata siwezi ita likizo, ni mambo tu ya kupiga shughuli. Nikipata nafasi ndio ninakuja hewani, nina record video, na niliwaeleza ya kwamba video zangu ninazirekodi za zile kuna kitu ambayo ninafanya. Ni nadra sana unipate nikirekod video yangu kama nimekaa chini kwa sababu ya muda hatuwezi pata huku. Ninaona Wakenya wengi sana wanalia kwenye mtandao. Haswa I think wiki mbili iliyopita, wanalia kuhusu kuongezwa kwa bidhaa na pia mafuta ya gari. Hapa hivi tunaita gas. So nataka niwaambie hivi, ni nchi mingi sana zimeguswa na hili jambo ambalo fuel cost imeenda juu. Of course fuel cost ikienda juu ina affect maisha ya usafiri haswa pale nyumbani Kenya na pia maisha ya vyakula. Najua kuna watu ambao wananifuata ambao wangependa kujua, je, huku experience zetu ikoje kulingana na maneno ya bidhaa ama mafuta ya gari ambayo tunaita gas hapa hivi. Kwa hivyo nilipofika hapa Marekani nilikuja nikapata ya kwamba fuel cost hapa hivi ilikuwa so low, yani iko chini sana nikilinganisha na Kenya. That is why mnaona kila mtu anatumia gas kusafiri, kila mtu ana afford kuwa na gari ya kuweka fuel. Kwa hivyo sasa nikiongea mafuta imepanda, nataka niwaambie hapa hivi Marekani tunatumia gallon. One gallon hapa, 1 US gallon hapa hivi is equivalent to around 3.785 liters ya Kenya. So ukibadilisha ujue ya kwamba nikisema 1 gallon is equivalent to 3 liters ya mafuta ya gari. So hapa hivi 1 gallon size imeruka. Jana iliruka from 3 point something, 3.69 hapa Texas per gallon, that is every 3 liters ni 3, ilikuwa 3.69.
Alafu kuamkia leo imeruka tena zaidi, tuko 4. Hata sasa niko na gas station, naona gas station yenye iko hapa karibu inaitwa Valero, fuel ni 4.19 and then na 9 cents. So mnaona 4.19, 3 liters hapa ina cost $4.19. Hapa inamaanisha nini? Tunanunua 1 liter at around 200 Kenyan shillings, 1 liter, na inamaanisha ilipanda double because imekuanga 2 point something, so sahi tuko 4.1. Kwa every 3 liters imekuanga 2.6, 2. Inategemea 2.35. Sasa sahi tunaongea ni 4, so mnaona imepanda double. Na implication, cost implications ikipanda nayo pia inamaanisha maisha nayo pia inapanda, bei ya vyakula sasa inaenda juu, na bei ambayo nitakuwa nikiweka mafuta kwenye gari langu kila wiki kulingana na mipango yangu inaenda juu. So kwa kawaida nawekanga mafuta ya almost $20 per week. Sasa imeongezeka double, naweka mafuta ya $40 per week. So mnaona usafiri inapata kero kama Kenya tu, lakini sasa kuna tofauti. Tofauti ni nini? Kenya ikipanda hivyo, kwa sababu ya kawaida yetu ya Kenya na jinsi venye tuliumbwa, tunapiga kelele. Hata hapa US huwezi pata kwa urahisi watu wakipiga kelele, lakini kuna sasa wameanza kuongea kichini chini, watu wanaongea tu kichini chini, unasikia tu complaints ya kawaida, hey, mafuta imepanda bwana, vitu kama hayo tu. So lengo langu la hii video nilitaka tu nikujulishe wewe Mkenya mwenzangu kwamba sio nyinyi peke yenu mnapitia haya changamoto. Najua pale comment section kuna mtu atakuja aseme, lakini sasa mnalipwa vizuri. Kuna jambo ambalo nataka nimekuwa nikisitiza kwa mavideo zangu kwa kwenu nyinyi wa Kenya, na nimeona pia kuna content creators wengi ambao wako hapo US ambao wanajaribu kudemystify this information, kujaribu kuwafundisha nyinyi wa Kenya kuhusu maisha hapa diaspora, lakini ni ngumu sana. Nimekuwa nikitumia jambo ambalo nasema ni ngumu sana Mkenya akiwa hapo hivyo kuelewa ya kwamba maisha ya Marekani ni hata ngumu hata kuliko ya Kenya. Then unapata swali, mtu anakuuliza, kwa hivyo basi unafanya nini hapa USA? Na si ukuje Kenya kama maisha ni magumu? Yes, nikisema maisha ni magumu nina confess jinsi venye iko. So unajua sasa ni ngumu kukueleza. Nikikwambia maisha ni magumu hapa hivi, ni ngumu pia kwani uelewe from which point of view ninasema maisha ni magumu hapa Amerika. Na nimekuwa nikiexplainia watu, hata mkiona kwa video zangu zingine kuna venye nimesema nimeenda even into a mathematical calculation kuonyesha bei za rent hapa hivi. And then most of the time ninawaambia, napendanga kutaja, if you want to know kwamba maisha ya US ni ngumu, it takes one person mwenye anafanya kazi, salary yake ni nusu, inachukuliwa salary yako ni yake, rent yako itakuwa ni nusu ya salary yako. Unaona? So kwa mfano Kenya, kama unaishi nyumba ambayo kama unalipwa mshahara ya 100,000, let's say 100,000, nyumba hapa hivi ambayo hauna chaguo, ni wewe utachagua to the lowest hapa Texas, itakuwa nusu ya pesa yako ya mshahara, so itakuwa 50,000. Unaona? So that is how challenging maisha iko hapa hivi. So ukifanya mshahara yako ni almost half of what you earn. So tayari half of your pay imeendea nini? Rent. Alafu ukuje privileges yenye tunapewa hapa hivi. Hapa hivi privileges yenye unapewa, unaweza pata kila kitu any moment as long as kitu ambacho kinaitwa credit score yako iko mzuri. Unapewa anything kwa deni, lakini ujue naye pia ukipewa kitu kwa deni lazima ulipe kila mwezi. So unaweza kuwa unachukua vitu kwa deni, vitu kama nini? Ukija hapa hivi unaweza chukua kitu kama viti, unaweza chukua na deni bila kujua. Unajua kuna vitu vingi mnakuja, kuna mitego mingi ambao watu wanakuja wanaangukia wakija hapa hivi.
Unaweza chukua simu kwa deni ambapo utakuwa unalipa na credit kila mwezi. Saa zile unalipa data yako, unalipia premium zako za simu kila mwezi, unalipa tena deni ya simu for one year. Hiyo ni gharama. So tayari if your salary inakuwa engaged, inaanza kuwa engaged in such a scenario. So simu, and then mtu unaweza chukua deni ya viti, unapewa hata hivi deni ya viti ya kukalia, viti vya kukalia, tena mattress, malazi unaweza pewa. So watu wenye wanatangulia hapa hivi unaweza kuwa approach na anyone ama uambiwe you can afford. So unalipa tu deposit kidogo pengine, alafu kila mwezi unaambiwa tu ni pesa kidogo, lakini hiyo pesa kidogo at the end of the day ukichukua kitu kidogo kidogo kidogo, simu kidogo, pesa za viti, even dining chairs unauziwa tena na because hizi vitu vyote unavihitaji. Washing machine, kuna washing machine, kuna dryer unachukua na deni. So at the end of the day, kama uko umepewa good advice ukifika hapa America, utaangamia na hizo madeni kwa sababu utaengagisha. Ni just like Kenya. Mimi nilifanya kazi Kenya. The real example ni wale watu ambao wako na payslip. Unapata kwamba una earn 100,000 Kenyan shillings, we ni mwalimu, we ni nurse hapo Kenya, lakini at the end of the month, at the end of the day, end month paycheck yako ama salary zako inarudi kuwa unapata 20,000 kwa sababu ulisha engageisha kila kitu. So it's same scenarios hapa hivi USA. So inahitaji sasa zile unakuja hapa hivi unapewa a real, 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 real guidance. Usipopata guidance utaingia, haswa wale nurses ambao wanakuja hapa US, mnapewa deni immediately na your agencies. The first deni yenye agency anakupea deni ya gari, so anakupea 30,000 US dollars and above, alafu naambiwa we are giving you a 30,000 US dollars car loan, enda tafuta gari. So unapelekwa kwa huku hatuiti car bazaar, hapa tunaita car dealership, ambazo unakutana na unapata models ya magari. Utaenda pale, of course definitely utapendezwa na magari because ni magari ambazo ni mpya, na ilhali pengine hata Kenya hukuwahi hata own gari. So it's your first dream, so unasema my first dream has been answered, ilhali hujui kwamba sasa hiyo $30,000 it's an engagement of your salary, the first engagement of your salary. So kama ulikuwa na earn per in after every 14 days una earn around $2,500, ujue sasa 500 and above imechukuliwa kwa hiyo 2500. Unaona venye pesa inaenda. So kueleza ama kueleza watu Kenya, I think watu wenye wanaweza kuelewa tu ni wale ambao wako on pay slip. Wenye uko on pay slip hapo Kenya, it is same, same, same situations hapa America, but now it is being worsened by the scenarios whereby hapa in US everything unaweza pewa kwa deni. Hapo Kenya hakuna mtu anaweza kukupea gari na deni. Watakupea lakini utapeana deposits mingi. The last time I checked on kuchukua gari kwa deni Kenya, walikuwa nataka gari yenye umechagua pengine ni ya around 1.5 million ama 2 million, wanakuambia lipa around deposit ya around sijui 300 and above ama 500,000 deposit. So hapa America hakuna vitu kama deposit ambayo ni nzito, hakuna, kwa sababu watu wenye wameanza kuja as long as umefanya kazi even 1 2 3, unapata kitu ambacho inaitwa paychecks, unakatwa mshahara, kuna evidence ya payslip unapeana tu, hata wana access wanaona, so unapewa gari. So si hapa hakuna ugumu ati mtu own gari, any kind of vehicle. So kind of vehicles yenye unaweza own hapa hivi tena unaweza nunua gari na cash, so inahitaji ufanye savings. You can own a vehicle as much as you can make a saving. So gari unaweza hata nunua gari ya $2,500 uende na gari yako, lakini sasa ujue tena iko na advantage, disadvantages na advantages. Yes, you can own a car, but you must work, sacrifice, uende ufanye kazi upate cash money. So ukishapata cash money unaweza nunua gari ya even 2500, 3000, 5000 mpaka 8000, any amount ya gari as long as so ujue gari pia na inategemea mileage. So kama mileage ya gari, the lower it is, the higher mileage it is, the lower it is. Unaona sasa iko na advantage. So gari ambayo imetumika imeenda mileage mingi sana, so it has a risk pia ya maintenance, na maintenance hapa kwa magari ni kitu expensive sana. Kwa wale ambao mnajua maneno ya magari, Kitu kama transmission, Kenya sikuwa nasikianga kitu inaitwa transmission. Kenya transmission hapa hivi America I think ni gearbox. So gearbox ikiharibika hapa hivi Kenya, it's equivalent to buying a second hand vehicle. Unasikia? So transmission inategemea models ya gari. So transmission ya gari ikiharibika it's around 5000 US dollars kulingana na gari 2500. So unaona? So unafadhalisha sasa, wacha hii gari ilale, wacha niendee tena gari nyingine second hand, badala ya kununua transmission ninunulie gari. Changamoto kama hayo. So nyinyi watu mkiwa Kenya mnafikiri oh, maisha ni rahisi pale US nini. So uongezee maisha ya kulewalewa ulevi, alafu cause trouble barabarani, my friend, utakuja Kenya bila kujua. So ili video yangu tu ilikuwa tu ni ya hapa na pale kwa just kushow you ya kwamba maisha hapa US bado ni sawa na Kenya tu, ni tu the only advantages that I know in America ni privileges tu zenye ziko hapa hivi. So hapa US you can own anything, ama unaweza kupata chochote. Hata wale watu ambao naonanga watu Kenya mna enjoyingi watu kama wenzetu kutoka Nyanza ambao ni Wajaluo, mnasemanga nyinyi ni watu wa Subaru. Hapa hivi ukitaka kuown gari lolote utaown, lakini sasa ujue utalipia, ni deni. Yeah, so ni deni yako, you can own. That's why mnaona hapa hivi Marekani hakuna cha kusema ati oh, hii Land Cruiser, Land Rovers ama sijui cheap ni ya watu ambao wako na sijui level gani ya kimaisha. Kila mtu hapa anaweza afford. That's why mnaona hata hivi ukiangalia number plate ya gari it doesn't matter. Hata mimi sahi hili gari ambalo naliendesha sijui number plate ya gari yangu because it's none of anyone's business. Hapa hivi tu, si kama Kenya unasema oh, gari yangu ni KD, KD what nini nini. What matters ni mileage ya gari. So kama gari lako ni mileage ya chini, then that is the best part of it. Yeah. So that's why mnaona watu ni level. Hapa hakuna tajiri, hapa hakuna maskini. Yes, kunaweza kuwa na some category ya maisha ya watu hapa hivi, but it is not so much pronounced kama Kenya. Si kama Kenya unajua oh, hao ni watu fulani, oh, huyu ni nani, unaweza angalia sijui mtu wa boda sijui ni, hakuna vitu kama hizo hapa. So hata it doesn't even matter anyone. Hata hapa kazini venye tuko nimefika, kama kungekuwa na uwezo ningeonyesha magari ambayo ni ya wenzetu. Kuna hata wale watu ambao wanafanya kazi ambao wanaitwa housekeepers. Mtu ni housekeeper. Housekeeper inamaanisha wale watu ambao wanatusaidia kwa usafi ya floor ya hospitali hapa hivi kila pahali. Wako na magari kubwa kubwa sana, lakini sasa it doesn't matter. Hata nikiwa kazini huko ndani it doesn't matter ati mtu ananiuliza tu uko na gari gani, unaendesha gari gani? Hiyo ni ya Kenya tu. So that's why it's level. It doesn't matter. Unanunua tu gari for your own convenience and then ikutoe from point A to point B. Maneno kwisha. Because it's a must. Kila mtu ako na gari, so it's not a big deal kama Kenya. Wenye magari wanajulikana ni akina nani. So gari hapa hivi ni for point A to point B. And then finally, vitu kama malazi, nguo. By the way, did you know kwamba manguo yenye tunavaa ni hayo yenye mnatumiwa hapo Kenya ya mitushi? Zipo mingi hapa. Hizo nguo zote zile za mitumba zenye nyinyi watu wengi sana mnaogopa kwenda kuzinunua, hizo ndio tunazivaa hapa hivi. It's not a big deal. Hata huwezi jua hii nguo ni ya shilingi ngapi, nini. Kuna sehemu mingi kama mimi sasa nikishajaza manguo kwangu, kwa mfano yale manguo ambayo nilitoa Kenya, nikiona sasa zimejaajaa kwa wardrobe, sihitaji, ninataka nizivae zingine, kwa sababu manguo kununua hapa hivi ni cheap, si expensive. Everywhere you go kuna places kama za mitumba shops, zile manguo za mitumba, wale watu ambao wameenda mitumba shops zile kama zile za Nairobi kama Gikomba, tuko na shops kama hizo hapa hivi. So mimi kama sihitaji nguo, uzuri yenye imesaidia nchi hii ni recycling. Kila kitu inakuwa recycled. So Takataka ambazo zinatupwa, kuna sehemu za kuweka tu na watu wanatii hiyo vitu, si ile maneno ya kutupa tupa tu vitu kila pahali. So kama ni nguo, hauhitaji manguo, kuna sehemu yenye imeandikwa donation, so unazipeleka zile nguo. Alafu kuna watu wanakuja wanazunguka zunguka, wanazipeleka hizo nguo, wanaziosha, wana recycle, wanapeleka kwa sehemu zingine. Ama wewe unaweza peleka sehemu inaitwa thrift store. Thrift store inamaanisha ni store ambao wanazinunua manguo ambao umeziosha, ingawa bado wataosha tu zile nguo ambazo zimetumika. So wataosha hizo manguo na waweke display just like any other mitumba shop, na waweke pricing. Of course itakuwa cheaper than any other clothes. That's why nawaambia manguo ni cheap hapa hivi. Mtu ukiona, mimi sasa nikiona kama hii nguo yenye nimevaa sihitaji tena, napeleka kwa thrift store, watanunua kutoka kwangu nguo. So hawatanunua cash, lakini watanipea ka something ambayo nita claim from taxes. So nitapewa in form of tax reduction. Unaelewa? That is how developed this country. Na this iko na vitu vingi ambazo mimi siwezi kuzimaliza kwa sababu nimegundua kwamba watu wengi hata hawaangalii video mpaka mwisho. That's why natengenezanga video short short. So ni vingi vingi, viatu vile vile. Kama viatu uko nazo, unazifanyia nini? Viatu vimejaa kwa nyumba. Manguo, by the way, hapa inaanza kuwa nuisance because everywhere you go ukiona nguo pengine ni $2 ama $1, unanunua kwa sababu unaona it's worth it's $2, unasema ni $2 hii nguo na nimeipenda. So at the end of the day ukiona most Americans, Kenyan Americans wamejaza manguo kwa closet zao, na hizo ni manguo ambazo unaifeel uchungu kwa sababu hatujazoea kuzipeana ama kuzitupa. So saa zingine tunaipackage alafu tunazitumana zikuje Kenya, lakini sasa inategemea ni nani unaitumia ikiwa Kenya, because sometimes hata ukitaka kuangalia cost ya kuzipackage nini na kutumana zikuje Kenya ni more expensive than sasa ungekuwa umetumia mtu pesa akuja anunue tena Kenya. So challenges kama hayo. And then vitu kama electronics, wacha niwaambie, the first time nilikuja hapa hivi nikanunua subwoofer. Kwanza nilienda nikanunua subwoofer na $6 kwa thrift store. So hiyo ni yenye mtu alikuwa ametumia, alafu ilikuwa na challenges zake. Nikakuja nayo nikaona haitoi sauti hainipendezi, nikasema wacha ninunue cash. The first one nikanunua in cash ambayo ni subwoofer ambayo ni ya 2 inch speakers ambayo ni mzuri. Ilini cost $289. It was on offer. So niliponunua ya 285, kumbuka sasa kuna categories. That is the lowest, kuna one something 280. Kama vitu kama Samsung subwoofer viko hapa hivi unaweza nunua na 389 something, inategemea various shops. So the reason why I'm mentioning hizo vitu zikiharibika hapa hivi, hawezi chukua kwa fundi akufanyia maintenance ati akufanyia repairs kama Kenya. Maisha tena ni ngumu hapo. So ukiambiwa wanaweza kuambia motherboard imeharibika. So what's the cost of motherboard? Kumbuka umenunua na 239. Cost of motherboard na repairs yote inakuja 300 and something. So wanakuambia tu, so I'm advising you badala ya kununua kulipia the cost nini, enda nunua tu mpya. So you go and buy a new one. So unaona? So that's why unaona watu wanazipeleka, then sasa ikiharibika unachukua tu kwa hata outside nyumba yako kama kwa trash. Trash ni pale pa kuweka matakataka. Kuna pale pa kuweka takataka ya vitu ya kurecycle kama viti, unaiweka hapo. Ama kiti changu kama sihitaji nitaitoa nje tu hapo kwa barabara ikae. Mtu yote mwenye anapita akiona anaweza enda nao akipenda. Hata hivyo kuna watu ambao wanakuja wanazipeleka, wanaenda wanaziosha, wanaifanyia, wanaing'arisha, alafu wanaiweka kwa store wanauza tena. So mimi nikihitaji kiti saizi ambao ni mzuri kuliko ya yenye niko nacho kwa nyumba, nitazunguka zunguka tu kwenye vijiji vijiji, unapata kuna siku za kuuza, kuna vitu siku za wanasema ni garage sale. Garage sale inamaanisha kuna watu tu wanauzauza vitu ambao wameziweka kwao hapo nje, wamedisplay kama zile za nyumbani. So unaenda pale, ama ukitembea kwenye vijiji ama vitongoji tu unavipata kuna viti imewekwa hapo barabarani. So unaweka tu hazard kwenye gari, unasimama, unaiangalia angalia, kama mzuri, weka kwa gari, beba. Enda toa ile iko kwako, chukua kwa trash, kwa sababu imeanza kuwa trash. Nazo pia hizo vitu vyenye unaokota okota pia njiani kuna changamoto. Unaweza kuwa unabeba viroboto. Viroboto I think ni lice.
Kwa sababu most of these people wanazivuka mbwa, na sisi wa Kenya sana sana hatukae na mbwa ndani ya nyumba, so most of hao watu wanaishi na mbwa. So it's either ubebe iko na manyoya mingi ambayo itahitaji tena uende ufanye kazi mingi ya kuvacuum nini hizo vitu vyote, ama wengine wanafuka paka. So unapata paka alikuwa analalia hapo hivyo, kama sio leather ujue sasa kazi ni mingi hapo. Ni na kufungulia macho na nimekuwa kupea taswira kamili ya maisha hapa Amerikani. Nimeguza vitu vingi, nimeguza magari, nimeguza nyumba, nimeguza manguo, nimeguza nini, and that is my role, kukufungulia macho once kujua jinsi venye maisha yetu ipo hapa. Na endelea kunifuata kama Evans Saboge. Ukiwa na swali lolote niulize tu hapa hivi kwa comment section, na asante kwa kunifuata. Asanteni.